Ya wiki iliyopita michezo hiyo, mchezo mwingine ambao ulipigwa katika dimba la Chamazi pale majira ya jioni saa 12 ulizikutanisha timu za wenyeji.
Mm. Yeah.
Hawa wote ni wenyeji kwenye ule uwanja, lakini kwa siku hiyo mwenyeji alikuwa ni Azam akiwa nyumbani na Yanga akiwa ugenini kwenye uwanja aliozoea, na mpaka dakika 90 Yanga anakubali kipigo cha bao 1-0, bao la Jibril Sila dakika ya 34.
Mm. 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 Na wimbo ukafa pale pale.
Sasa kabla ya Yanga kupoteza alikuwa ana dunia yake kisoka.
Mm. Yeah.
Kuna wimbo mmoja ambao mashabiki wa Simba walikuwa hawaupendi sana, ule wimbo wa Yanga hii unaifungaje, ulioimbwa na mwanamuziki Harmonize.
Mm. Unaifungaje? Yeah.
Kumbe lile lilikuwa linawakereketa kama sio kuwakera mashabiki wengi wa Simba.
Mm.
Baada tu ya mpira kumalizika na matokeo kuwa vile, mwanamuziki Khalid Ramadhan maarufu kama Captain Tundamani akawakonga moyo wana Simba, na inawezekana labda pengine hujasikia.
Yeah. Ndio. Mm. Yeah. Mm.
Sasa ni ile remix fulani ambayo sio rasmi ya Harmonize.
Mm.
MG Nyati. Na wakumbuka wahenga, sikio alizidi kichwa. Kuna mtu anaitwa Utopolo kaingia kichwa kichwa. Kimoja cha nguruwe kazalishwa watoto 19. Kuna nyimbo yao imehiti leo hii nawakumbusha. Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Leo hii imefungwaje? Imefungwaje? Eti Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Leo hii imefungwaje? Imefungwaje? Sasa ligi imeanza, kuna timu ya waganga, waganga wakikasirika tu timu inakosa ubingwa. Sasa ligi imeanza, kuna timu ya waganga, waganga wakikasirika tu timu inakosa ubingwa. Yanga hii unaifungaje?
Haya bwana, huyo ndio
Mbona umekatisha? Ungeacha uishe.
hasa tunataka kuwakumbusha tu watu kilichotokea mara baada ya mchezo ule.
Eh.
Kwa hiyo kumbe huu wimbo ulikuwa unawaumiza sana mashabiki wa Simba kila wanapousikia, na ulikuwa unaleta amani na furaha
Mm.
Mm.
kwa kila shabiki wa Yanga.
Mm.
Yeah.
Na ikumbukwe huo wimbo ni remix,
Mm.
Mm.
ilikuwa original version yake ipo, lakini ikafunikwa na wimbo wa Yanga.
Mm.
Mm.
Wimbo wa Yanga ukawa mkubwa kuliko wimbo kusudio wa
Mm.
Mm.
mwanamuziki aliyouimba Harmonize.
Mm.
Basi ndio hivyo, haya ni maneno ya watani, na watani raha yao kucharurana, na ndio staili ambayo wanatumia kucharurana na kufikishiana ujumbe, na hasa pale kila mtu ambapo linamfika mtu jambo ama linamkuta ama kinamkuta mtu kitu.
Mm, ni kweli. Mm, jambo. Mm.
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 Bila shaka Peter Passion ulipata sasa nafasi ya kwenda kutazama huu mchezo vizuri kabisa. Manake sisi unajua Jumamosi tulikuwa tuna bonanza letu la Kuhani Musa Media na Praise Team, japo tulilala kwa bao 2-0, lakini ule mchezo kiukweli na sisi tulikuwa tunaikaika zetu kama media, na mchezo ulikuwa mzuri sana sana.
Yeah. Media. Mm. Na mchezo ulikuwa mzuri sana. Sana. Mm.
Ukitaka kujua unaweza ukaingia kwenye page ya Instagram ya Passion FM TZ, matukio yaliwekwa pale na Water mkusanyaji.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kiko sawa sawa.
Ndio.
Sasa bila shaka Peter alipata nafasi, mzee wangu ulipata nafasi ya kwenda kurudia tena mchezo eh?
Yeah.
Ule mchezo ulikamilika, Yanga akakubali kupoteza, na sijasikia sana lawama
Nilitazama.
Mm.
mara baada ya mchezo ule. Yanga ni kama walikubali na ndo hali halisi, sio? Lakini wapo baadhi na wenyewe wanapeleka lawama kwa mwamuzi. Kuna reaction fulani zilitokea, mfano hata hatua za mwisho ulimuona Aziz Ki ana trend sana mpaka na mwamuzi hii na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama na wenyewe walikuwa wanaona kuna sehemu anasiginwa, lakini wengi wanapongeza maamuzi ya bwana Arajiga.
Mm.
Bana, mchezo uliutazama, unahisi kuna dosari yoyote, mapungufu yoyote kwenye mchezo ule, Peter Passion?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu,
Upande wa maamuzi ya mwamuzi kuna dosari yoyote umeiona ambayo pengine nayo iliminywa ama ilisiginwa?
no, mwamuzi hakuwa na shida yoyote.
Alikuwa yuko vizuri.
Mwamuzi hajawa na shida yoyote kwenye mchezo ule na anastahili kupewa pongezi. Na alichezesha mpira kwa ashiria kwamba anastahili kuwa mwamuzi bora kama ambavyo alivyokuwa kwa msimu wa 2023 2024.
Ndio.
Mchezo ameuchezesha vizuri kwa haki zote ambazo zinamtaka yeye kama mwamuzi wa kati kuamua mchezo, na ameamua kila ambacho kilikuwa kinatakiwa kuamulika kwa usahihi kabisa.
Achezeshe. Ndio.
Kwa hiyo mimi sina doubt kwa mwamuzi na alifanya kazi yake kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo hakuna shaka kwenye hilo.
Sawa. Hakuna shaka kwenye hilo eh?
Mimi sina shaka kwenye hilo.
Na unajua baada ya mchezo ule watu sasa wengi wanajiuliza itakuwaje, itakuwaje. Jana nilikuwa sehemu moja, saluni moja, kundi la watu bana, Bacca ndo Yanga, Bacca ndo Yanga. Sasa Bacca na red card itakuweje Yanga? Huu ndo wakati wake. Kasema hapana, kile ni kikosi kipana, na moja kati ya timu ambazo zimesajili vizuri na ina kikosi kipana, squad pana, ni pamoja na Yanga. Hebu unaweza ukawajibu
No, kwenye hiyo kauli ya kwamba Bacca ndio Yanga.
yani kwamba uwezo wake, bila nukuu ya mashabiki. Unajua kuna wakati wanatusikiliza pia. Sasa nyinyi wachambuzi ndo mnakuwa wakati mwingine mnawapa yale majibu ya maswali yao. Sasa kuna mwingine anaamini kwamba Bacca ndio Yanga, kuna mwingine anaamini Aziz Ki ndio Yanga, kuna mwingine anaamini Pacome ndio Yanga, mwingine Max ndio muhimili.
Unajua Makoa, hayo yote yanakuja kwa sababu ya performance ya mchezaji na timu kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Kuna watu watakwambia Yanga ni Aucho.
Ndio hicho kitu
Kuna watu watakwambia Yanga ni Aziz Ki.
Ni Aziz Ki. Mwingine Yanga ni Diarra.
Wengine watakwambia Yanga ni Pacome. Wengine watakwambia Yanga ni Diarra. Lakini hawa wote wamewahi kukosekana na timu ikapata matokeo.
Ndio. Kabisa.
Kuna michezo imecheza Diarra hayupo, timu ikapata matokeo.
Ndio.
Kuna michezo imechezwa Bacca hayupo, timu ikapata matokeo.
Ndio.
Kuna michezo imechezwa Aucho hayupo, timu ikapata matokeo.
Ndio.
Yaani yoyote yule. Kwa hiyo hakuna mtu muhimu ndani ya kikosi cha Yanga kuliko timu yoyote. Kwa kila timu mchezaji ndani ya timu ni muhimu.
Kabisa.
Kwa hiyo kukosekana kwa Bacca sio sababu kwamba ndio maana amepoteza.
Ndio.
Ila kukosekana kwa Bacca timu ilienda kuathirika, kubaki pungufu.
Ndio.
Ndio advantage ambayo Azam alitake, kwa sababu na watu hao wa kutumia mpira na nafasi kwa wakati na kuweza kutumia nafasi hiyo.
Ndio. Kutumia mpira Sawa sawa.
Kwa hiyo kusema kwamba kukosekana kwa Bacca ndio of course ni maneno, kwa sababu Bacca alitoka na ndio bao likapatikana, lakini haimaanishi kwamba Bacca ndio Yanga.
Kwamba italeta athari michezo inayokuja kwa Yanga.
No, for me naweza nikakataa.
Na mara nyingi pia amekuwa kizingiti kwa timu pinzani.
Amekuwa ni mchezaji muhimu. Amekuwa mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi. Yule Bacca ukimtoa Jobu unaweza usipate kitu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ataonekana uwezo wake, lakini anaweza karuhusu bao au goli likapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo kusema kwamba timu ya Yanga ni Bacca inakuwa ni kama vile unakosea heshima wachezaji wengine.
Ndio.
Yes, lakini kwenye uhalisia ni kwamba kila mchezaji ndani ya Young Africa, na sio Yanga peke yake, kikosi chochote cha timu ndio maana anapaswa kuwepo ndani, na ukitoka tu tayari unaleta upungufu kwenye timu, tayari unaikosti timu.
Kikosi chochote kila mchezaji ana umuhimu wake. Ndio.
Mwamuzi, mwalimu wa timu hiyo, mkishabaki pungufu, maana yake unampa stress kichwani mwake, unamlazimisha yeye either aizibe pengo lako kwa mfumo, si ndio, ili aweze kupata matokeo.
Ndio. Ndio.
Na akilishindwa kuliziba lile pengo lako kwa mfumo, maana yake ni kwamba lazima timu yako itaenda kuwa ngumu zaidi, kwa sababu kuna mchezaji mmoja atakuwa anabaki lose.
Ndio.
Ndicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Azam hakuna doubt kwa mwamuzi, wala sababu sio Bacca eti kutoka ndo kwamba ni Bacca ndio Yanga.
Ndio.
Kutoka ni sababu ya kufungwa, lakini kwamba Bacca ndio Yanga inakuwa sio point ya msingi.
Na